Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com ambapo Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amefungua kongamano la kimataifa ambalo lilikuwa likihusisha masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wauguzi pamoja na watoa huduma katika sekta ya afya, ambapo pamoja na mambo ambayo ameyazungumza, maslahi ya uuguzi yamekuwa hayatoshi kulingana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya.
Utakaa na muuguzi sana, anatakiwa ahangaike sana ili kudra za Mwenyezi Mungu ziweze kufikia na kukurehemu upone. Kwa hiyo mara nyingi maisha yetu katika huduma za afya huwa yanakaa zaidi na wauguzi. Kwa hiyo hatuna budi kuwaenzi na kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri na sisi kama kipaumbele katika sekta ya afya. Kwa hiyo ndio kilichonileta hapa Arusha. Ujumbe wangu ni kwamba mimi kama waziri mwenye dhamana ya afya huku Tanzania ninaingia kwenye vikao mbalimbali vya kisiasa ambako tunaangalia hoja mbalimbali za mustakabali wa kada mbalimbali, nisemee kwenye sekta ya afya. Mimi nimesema kwamba sasa nimejifunza mambo mengi kupitia umoja huu wa siku nyingi kwenye kongamano hili, na kwamba makao makuu sisi tuna fursa Tanzania yako hapa hapa Arusha, ofisi zao hizo Exa Health Community ziko hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwa pia msemaji wao katika umoja wao huu wa ECSACON kuhakikisha kwamba na mimi nachangia kusukuma hizo ajenda kwenye vikao vyetu vya mawaziri. Tunakuwaga na mawaziri saa nyingine wa nchi mbalimbali tunakutana. Tutapokuwa tunawasilisha masuala ya afya, nitakuwa nakiri wazi kwamba changamoto hizi za wauguzi tuzifanyie kazi kwa sababu nimeshiriki kwenye kikao chao. Lakini nikasema kwa upande wa Tanzania, muuguzi bado maslahi yake siwezi kusema yanatosha kwa ukubwa wa kazi, na sidhani kama yatatosha, ila tunatakiwa kuwa tunayaboresha tu kwa kadri Mungu anavyotusaidia. Hatutakaa tuweze kuwalipa mshahara katika sekta ya afya watumishi utoshe, kwa sababu wanatanguliza maisha yao. Angalia kwenye COVID tunapopambana sasa hivi, wao wako mstari wa mbele, wanatangulia wao, wengine wanapata magonjwa mle. Kwa hiyo ni kazi ya huduma ambayo na sisi tuiangalie pia kijicho la huduma, kuwatia moyo. Tutafanyaje sisi? Nimesema sisi Tanzania hapa kwenye idara ya wauguzi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipandisha, sio kitengo, ni idara kamili, ina mkurugenzi kamili. Tutahakikisha hawa watu wa ECSACON walioko Tanzania tunakuwa tunawashirikisha kwenye vikao vyetu vya wizara ili tuendelee kuzishika vizuri zile changamoto zao. Tukienda kwenye mkutano unaofuata, basi Tanzania tuwe na kitu cha mfano zaidi, ukiacha tu kuisimika idara ya uuguzi na mafanikio mengine tutakaochangia kwenye nchi zingine.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Mgo, ni mratibu wa kongamano hili katika ngazi ya taifa na pia ni makamu wa rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania. Tumekuwa waandaji wa kongamano la 14 la ECSACON, ambao ni kongamano la kimataifa linajumuisha nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini, ambao tunaita ECSACON. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo kwamba tumefanikiwa kuandaa kongamano hili pamoja na changamoto kubwa ambazo tulikuwa nazo hasa za COVID-19. Kwa hiyo wasiwasi wetu mkubwa ulikuwa kwamba mwitikio pengine utakuwa mchache, lakini tunamshukuru Mungu tumekuwa na watu wengi hata kuliko tulivyokuwa tumezani awali. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini unizungumzie tu umuhimu wa kongamano hili kwa wauguzi. Kongamano hili lina umuhimu kwa sababu huduma za kiuguzi na ukunga zinatakiwa kutolewa kwa njia ya kisayansi kutokana na tafiti zinasema nini katika hizo huduma, ambazo katika kongamano hili tumekwisha kuanza mazungumzo na tayari mawasilisho mengi yatatolewa kuanzia kesho, kwamba kuna mawasilisho juu ya kuondoa vifo vya mama na mtoto, vifo vinavyotokana na uzazi. Hilo litazungumziwa, lakini pia kuhusu magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tutakuwa na mawasilisho yanayohusu ugonjwa wa corona uviko 19. Hasa ukiangalia kwa mfano sasa hivi shida kubwa tunayo, kuna vifo vya mama na mtoto, vifo vinavyotokana na uzazi vinaongezeka. Sasa sisi kama wauguzi ambao tunahusika, wauguzi na wakunga ambao tunahusika katika hili, ni lazima tuje na mkakati, tunaendaje kuvimaliza hivi Vifo vinavyotokana na uzazi, vifo vya mama na mtoto.